A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, leo tukiwa katika sehemu ya 12 ambapo tutakuwa tukiendelea na somo letu la irabu. Leo baada ya kuwa tumeshamaliza irabu ya fatha na kasra na dhamma na tukaona namna gani zinafanya kazi, zinatumika katika maneno, katika herufi za Kiarabu. Leo tutaangalia maudhui nyingine ya irabu ambayo inaenda kwa jina hilo hilo, ni fatha na kasra na dhamma, lakini katika mtizamo mwingine. Tulisoma hizi fatha na kasra kwamba fatha ni huu mstari mmoja ikiwa juu ambao ni sawa na a, na kasra ni huu mstari mmoja uliokuwa chini ya herufi ambao ni sawa na i, na dhamma ni hii herufi au hii alama iliyokuwepo hapa juu ambayo inasomeka kama u. Ama leo tutasoma tena fatha lakini ikiwa imeongezewa mstari mwingine juu kama unavyoona hapa katika picha. Fatha tulikuwa mwanzo tuliona fatha ilikuwa na mstari mmoja, lakini hapa fatha zipo zina mistari mbili, inaitwa fathatani, fathatani au wengine wanasema fathataini. Yani maana fathatani maana yake zipo fatha mbili, maana yake mistari ipo miwili. Vile vile kasratani, yani kasratani au kasrataini, wengine wanasema hivyo. Na hii ni nini? Kwamba mistari ile kasra ipo miwili chini, ipo mistari miwili kama unavyoona hapa. Kisha dhammatani au dhammataini kama unavyoona hapa, manake hizi alama, hizi nembo, hizi alama za dhamma zipo mbili. Nini inakuwa kimeongezeka katika hali hii? Yani inapokuwa ipo fathataini, ipo kasrataini na dhammataini, nini kilichoongezeka? Kilichoongezeka hapa ni nun. Yani hii mstari mwingine wa pili uliongezeka hapa katika fatha, maana yake imeongezeka nuni yenye kuwa na sakna. Yani baadaye ilikuwa ni ikiwa fatha inasomwa a, lakini baada ya kuongezeka mstari mwingine itasomwa an, itasomwa an, an. Kwenye kasra ilikuwa ni i, inakuwa ni in. Katika dhamma ilikuwa ni u, inakuwa un. Yani maana yake imeongezeka tanwini, wanaita imeongezeka tanwini. Tanwini maana yake ni nuni yenye sakna ambayo imeongezeka katika hiyo haraka. Kwa hiyo tunapoona kuna mistari miwili, hizi fathataini zipo juu ya mstari ya herufi, maana yake kimeongezeka an. Ukiona hii mistari miwili, yani kasrataini ipo chini ya herufi, maana yake imeongezeka, imekuwa ni in. Ukiona kuna dhammataini zipo juu ya herufi, maana yake hapo kuna un. Ilikuwa ni a imekuwa an, ilikuwa ni i imekuwa ni in, ilikuwa ni u imekuwa ni un. Namna hiyo, hiyo ndo kazi ya fathataini, dhammataini, kasrataini. Manake katika kila moja imeongezeka nuni yenye kuwa na sakna. Nuni yenyewe haionekani, lakini kwa huo mstari uliokuwepo juu, kuwepo mistari miwili, manake kuna nuni yenye sakna. Kwa hiyo baada ya kufahamu hayo, sasa hebu tuangalie herufi baada ya kuwa zimetiwa fathataini au kasrataini namna gani zinasomwa. Leo inshallah katika darasa hii tutaangalia fathataini, tutaangalia herufi ambazo zimetiwa fathataini namna gani zinatamkwa. Kisha baada ya hapo nitakupeni maneno ambayo yamechanganywa, neno kamili ambayo ndani yake kuna fatha au kasra au dhamma, lakini vile vile ipo ili somo leo fathataini namna gani tutasoma, ambayo itabidi usome ili kuonesha kama umefahamu darasa au hujafahamu. Tukiangalia katika picha yetu hapo tunaona kwamba tuna alifun pale mpaka ya, zote zikiwa zimewekwa fathataini, maana yake mistari miwili juu. Mistari miwili juu maana yake ni fathataini, fathataini au fathatani. Taib, ulikuwa mstari mmoja ulikuwa unasema fatha, ama baada ya kuwa mistari miwili tunasema fathataini. Kwa hiyo nitaanza kusoma na wewe fatisha kama mimi, kisha baada ya hapo utapewa maneno uyasome kwa ufasaha, na hakikisha kwamba tanwini hiyo nuni yenye sakna inadhihirika kama mimi nitakavyokuwa nasoma hizi herufi zilizokuwa imetiwa fathataini. Kwa tukianza hapo na alif nasoma an, ban, tan, than, jan, han, khan, dan, dhan, ran, Zan, san, shan, swan, dhan, tan, dhan, an, ghan, fan, qan, kan, lan, man, nan, wan, han, an, yan. Namna hiyo ndivyo zinasomwa hizo herufi baada ya kuwa zimetiwa fatha taini. Kwa hiyo rejea, soma kwanza hizo herufi kama nilivyokuwa nasoma mimi, kisha baada ya hapo angalia katika darasa hiyo inayofuata, katika hiyo picha hapo mbele, ambapo unatakiwa usome hayo maneno kwa ufasaha. Ukishaona unasoma vizuri bila kukosea, rekodi voice yako kama kawaida, kisha itume katika grupu lako ili usahihishwe na mwalimu wako. Ama kwa wale ambao hawapo katika magrupu lakini darasa hizi zimewafikia, basi unatakiwa kufanya ni kutuma darasa hizi katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ambayo inapita hapo chini kila wakati, ili waweze kusahihishwa. Na wale ambao darasa za mwanzo zimewakosa, zimewapita, basi hakuna njia ya kuzipata isipokuwa ni kurejea katika channel ya Suudi Luheta ya YouTube, kisha baada ya hapo utazikuta darasa zote kuanzia mwanzo mpaka ya mwisho. Lakini vile vile tunatakiwa hizi darasa tuzisambaze sana ili ziwafikie Waislamu wengi, ili waweze kusoma Qur'an, hasa hasa wale ambao wameingia hivi karibuni katika Uislamu na wale ambao hawakupata bahati ya kupita madrasa kutokana na shughuli zao mbalimbali. Kwa hiyo hizi darasa zinaweza kuwa ni msaada wa kuwasaidia wao waweze kusoma vizuri kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka wakati mwingine, ni mimi ndugu yako Suudi Luheta. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.